Hatimaye kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas la mjibu rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuambia kwamba anawapa onyo la mwisho. Kupitia msemaji wa wapiganaji hao wa Kiislamu wa Kipalestina Hamas, amesema rais wa Marekani Donald Trump anapayuka na anavuruga makubaliano ya kusitisha mapigano, kwani anachochea utawala wa Israel kutotekeleza wajibu wake. Kupitia msemaji wa Hamas Hazem Qasim amesema makubaliano yalitiwa saini kati ya Palestina na utawala wa Israel ambayo yalisimamiwa na Washington. Sasa rais huyo wa Marekani anataka kuvuruga kile ambacho tayari kimeshatiwa saini. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, mateka wote lazima waachiliwe huru. Hamas imesema lazima itawachilia huru mateka wote kutokana na mkataba ambao walisaini kati yao na Israel. Hata hivyo, Hamas imesema kwamba imeshaanza kutekeleza ahadi zake katika hatua ya kwanza, lakini utawala wa Israel unakwepa kuheshimu ahadi zake katika hatua ya pili. Ameongeza kuwa kwa mujibu wa makubaliano usitishaji vita, serikali ya Marekani inabidi ushinikize utawala wa Israel uanze awamu ya pili ya makubaliano hayo na sio kutoa vitisho kwa Hamas. Amesema rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuwa mtoaji wa vitisho kwa Hamas, lakini wakati huu anapaswa kushinikiza Israel ili tu wafuate makubaliano ambayo yalisimamiwa na Wamarekani. Msemaji huyo wa Hamas ameeleza kuwa utawala wa Israel huenda ukatumia vema matamshi ya hivi karibuni ya Trump kuendeleza mzingiro wa Gaza na siasa za kuwatesa raia kwa njaa na haswa katika ukanda wa Gaza kwa kiasi kikubwa. Ameeleza kuwa njia bora zaidi za kuachilia huru mateka waliosalia wa Israel ni utawala huo kuingia katika awamu ya pili ya mazungumzo na kuulazimisha utawala wa Israel uheshimu makubaliano yaliyopo. Siku ya leo Alhamisi, rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametishia kwamba kama Hamas hawatafanya anachosema, hakuna mwanachama yoyote wa Hamas atabakia salama. Vitisho kama hivyo aliwahi kuvitoa siku za nyuma rais huyo wa Marekani juu ya kutisha kundi la wapiganaji la Hamas. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, tuendelee kukujuza mambo mengi. Lakini ni wakati huu kauli ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye anatoa vitisho kwa kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas. Hatimaye kundi hilo limemjibu na kusema kwanza hawaogopi vitisho hivyo, na kiongozi huyo wa Marekani anapaswa kuwashinikiza Israel wafuate mtiririko wa usitishaji wa mapigano kama ambavyo walikubaliana katika siku za nyuma. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.